Wimbo wa Mtasubiri wake Diamond Platnumz alioshirikiana na Zuchu ni moja kati ya topic kubwa ambazo zilishika kasi kumake headline na kutrendi siku mbili zilizopita mara tu baada ya lile agizo kutoka BASATA, kwa sababu BASATA iliagiza vyombo vya utangazaji kutokupiga huo wimbo mpaka pale utakapofanya marekebisho, kwa madai ya kwamba kuna kile kipande fulani hivi ambacho Zuchu alikuwa ameingia kanisani, so anasema kwamba kimeleta ukakasi kwa waumini wa dini ya Kikristo. Watu wakasema ni namna gani, vipi mambo haya yanatokeaje, kwa sababu ni wimbo ambao ulishatoka karibia mwezi mmoja uliopita. Leo hii inakuwaje? Yani iwe hivyo, wimbo tayari umeshafikisha milioni 10 ndio useme kwamba iko kipande kitolewe. Ni moja kati ya story ambayo kila mmoja alizungumzia kwa mtazamo wake. Wapo wengine waliosema kwamba kweli wasanii hawana uhuru kwa sasa, kwa sababu mtu unahangaika, huwezi ukajua Diamond Platnumz na Zuchu wametumia siku ngapi ama wametumia nguvu gani kutafuta namna ya kucreate idea itakayovutia wapenzi wake, watazamaji, mashabiki zake, lakini pia ambayo haitokiuka maadili ama taratibu ama sheria za kazi. Wakaamua waende kwa staili hiyo na ilipendwa kweli kweli. Japokuwa ilivyotoka nilimsikia Soudy Brown akizungumza kwamba inakuwaje hii scene imekuwa hivi ya kutoka kanisani nini, anafundisha nini watu hapa, lakini haikuzungumziwa kivile. Sasa hiyo issue bana imewafikia BASATA na badala yake BASATA ikasimamisha hiyo video kutokupigwa. Sitaki kurudia sana kwa sababu hata Diamond Platnumz ni moja kati ya kitu ambacho kilimboa akafunguka, hata Zuchu for the first time naye ilimkera akafunguka kweli kweli kupitia kwenye Instagram page yake akaandika ujumbe mzito, tukaona kina Baba Levo, Babu Tale, wakazi na wengi sana. Sasa issue ambayo imenileta hapa ni kukuambia kuwa watu wanajiuliza kama ule wimbo BASATA ilitoa agizo kwamba ufungiwe kwenye vyombo vya utangazaji, na vyombo vya utangazaji kuna online, lakini ilisema kabisa kwamba kwenye mitandao ya kijamii, yani inaagiza vyombo vyote vya utangazaji na mitandao ya kijamii ndani kutorusha video ya wimbo uitwao Mtasubiri Sana mpaka pale utakapofanyiwa marekebisho. Sasa cha ajabu nilichokiona ni kwamba huo wimbo ambao uliagizwa kutokupigwa kwenye vyombo vyote vya habari, iwe ni TV ama ni vyombo vyote vya utangazaji pamoja na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni pamoja na YouTube channel. Sasa ukienda kwenye YouTube channel, huo wimbo bado upo, unaendelea kurindima, na kama ni viewers, kama ni trending, bado unaendelea kupiga kisawasawa. Sasa mtu unajiuliza kwamba imekuwaje hawa watu wamekiuka agizo la BASATA, ama ni kwa namna gani huu wimbo bado unaendelea kupigwa kwenye YouTube channel yake Diamond Platnumz, na sasa hivi wimbo una viewers milioni 10, na nimetoka kucheki muda si mrefu una viewers milioni 10, lakini pia upo namba 2 kwenye top music video, upo na trend namba 2 kwenye music video. Ni wimbo ambao umetoka mwezi mmoja uliopita na ni wimbo pendwa kweli kweli, kwa sababu unafahamu hao watu wawili ni watu ambao wanapendwa sana, alafu namna ambavyo ule wimbo alivyowimba na ikiwemo na creativity iliyofanyika ikiwemo hiyo ya kanisani, ndio moja ya vitu ambavyo vimevutia watu wengi sana. Leo hii BASATA inasema kwamba hiyo scene itolewe. Ni moja kati ya story ambazo kila mmoja aliipokea kwa upande wake na kuizungumzia kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo video ya Mtasubiri hiyo ambayo ni matata kweli kweli, ambayo unajua ni wimbo ambao ni namba 8 unapatikana kwenye video kwenye EP yake Diamond Platnumz, ni video namba 8, lakini bila shaka ulikuwa wa kwanza kabisa kuachiwa na Diamond ambao ameshirikiana na huyo. Mamlaka hiyo ilisema kwamba pamoja na kufungiwa, unaona, yani ulifungiwa na mamlaka ya mawasiliano na baraza la BASATA. Kwa hiyo licha ya kufungiwa bado unaendelea kupepea hewani kama kawa pale YouTube. Jambo ambalo kila mmoja amejiuliza. Watu wanajiuliza, ina maana lile tangazo la kufungiwa limekaaje kama mzigo bado unaendelea kupepeta kule hewani na ukiwa na zaidi ya watazamaji milioni 10. Watu wanauliza sasa, kama hilo agizo limetolewa na BASATA, TCRA, sasa inakuwaje haya mambo ya kimitandao bado inaendelea? Kwa sababu sijafuatilia vizuri kwenye TV Kama unaendelea kupigwa na kadhalika, lakini huko YouTube pia bado hupo na unaendelea vile vile kuonyeshwa. Ni video kabisa wala sio audio. Sababu taarifa ya kufungiwa kwa video hiyo TCRA ilieleza kuwa ilipokea taarifa kutoka BASATA ya kuzuia usambazaji wa video ya wimbo wa wasanii hao unaopigwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya utangazaji. Na ilisema sababu ya kuzuia video hiyo ni kutokana na kuwa kipande kinachoonyesha wahusika hao wako kanisani wanaimba kwaya, lakini baadaye wakaacha na kuelekea kwengine. Sasa mbona hadi leo hii unapigwa wimbo? Ni swali ambalo watu wanajiuliza. Ndio maana nikakwambia moja kati ya story ambayo ilileta ugumu kweli kweli kwenye masikio ya watu, lakini hata Zuchu naye hakufurahishwa. Na Zuchu akaja na reference kadha wa kadha kwa kusema kwamba hivi ni sisi tu ama ni vipi, kama ni chuki ama ni vipi, mbona kuna watu wengine ambao walishawahi kuigiza. Akaweka reference ya ile movie ya Ray Kigosi, hapa namuona Johari na Kajala, ile ya Sister Mary, walikuwa wamevaa mavazi ya usista kabisa kanisani kabisa, lakini vitu ambavyo walikuwa wanavifanya unajua ni tofauti na Zuchu. Zuchu ni kwamba yeye ile video alifanya kiheshima, ni sawa alikuwa anafanya mazoezi ya kwaya, lakini ni kwamba alipigiwa simu, si kwamba alipokea simu mule kanisani. Alitoka nje na kupokea simu nje, akavua vazi la kanisani, akaenda zake huko kuendelea na shughuli zake. Ingekuwa mbaya zaidi basi wangefanya yale mambo mule mule kanisani ama ni vipi? Kwa akaweka reference nyingi sana, akaweka hadi wimbo wa Rosary, I'm not sorry, wakaweka vitu vingi sana. Na hata hilo kanisa pia la kule lipo Kisarawe wanasema la Katoliki, wanasema wameshalitumia wasanii wengi pia katika kuektia hapo, na wanaomba wanakubaliwa, kwa sababu Zuchu alisema mimi nilienda kuomba huko. Yani Zuchu anakuambia nilienda kuomba na ni watu na wenyewe wahusika wakasema hebu tuone namna ambavyo mtakavyofanya, na walikubali idea, na ndio maana waliwaruhusu waweze kufanya huo wimbo. Sasa imekuwaje leo hii kazi ifungiwe? Inakuwaje kuwaje yani mpaka mnafungia kazi, wakati mimi nilienda kabisa kanisani na wakasema basi kwa kuwa ni hivyo basi hakina shida, kwa tuweze tu kukirekodi. Diamond Platnumz naye akafunguka kweli kweli kwamba ni kitu gani kibaya ambacho tulikifanya humo ndani kinachosababisha ninyi muweze kufanya kitu kama hiki ama muweze kutufungia sisi na hivyo. Kwa hiyo kwake waliona ni kama chuki fulani hivi. Diamond aliandika, najiuliza kwani kuna baya lolote nimelifanya kwenye hiyo sini? Bana, limefanyika kwenye hiyo sini. Kwani walivaa vimini? Hapana. Nilitweki ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita, ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti videos na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Alafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Kwa aliandika hivyo Diamond kusema kwamba anaona kabisa hakuna baya ambayo amelifanya pale, na zipo nyimbo nyingi ambazo zilitangulia walifanya scene za kanisani ambazo ni mbaya zaidi ya hiyo yao, lakini bado hazijafungiwa. Kwa nini inakuwa wao? Baba Levo akaja akasema, jamani, unafiki ni nini? Unafiki ni kitendo cha kualikwa ku preview video pale Mlimani City na ukaikubali alafu ikatoka rasmi unaifungia. Sababu Diamond Platnumz aliandaa event yake pale ile ya video launching, sijui anaita nini, akaziweka pale, aliandaa pati ya kwanza, akaandaa pati ya pili na watu wakaview video. Ina maana kama kungekuwa na makosa yoyote pale pale ingesemwa kabisa kwamba huu wimbo hapana, kabla ya kuanza kupublish huko kuna marekebisho fulani, lakini ndo hivyo, na bila shaka walialikwa hata wahusika kwenda kupreview pale, na ndo maana hata huyu Baba Levo ameandika hiyo kitu. Kwa hiyo ameandika ni unafiki. Diamond akaja aka comment pale kwa Baba Levo akaandika fact. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijakubalika kabisa wao binafsi. Sasa sielewi na ni namna gani bado naendelea kupigwa kule YouTube while BASATA ilizuia kabisa huo wimbo kutokupigwa kwenye vyombo vya utangazaji pamoja na mitandao ya kijamii, yani kutokurusha kabisa wimbo huo ulioimbwa na Zuchu na Diamond Platnumz, wimbo wa Mtasubiri, mpaka hapo atakaporekebisha sehemu hiyo ya video. Na wakasema kabisa kwamba zingatia maelekezo. Ni barua kutoka BASATA hiyo ambayo ilieleza hivyo. Ni barua hiyo ambayo ilieleza hivyo kwa BASATA na TCRA, kwa sababu Kuna yani ilitoka BASATA afu ikafikia TCRA. Kwa hiyo TCRA ndio ikatoa hilo agizo kwa sababu iko chini ya hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yalizungumzwa, lakini ndo hivyo mpaka sasa hivi tunaona bado huko YouTube. Ni kwa nini unaendelea kupigwa YouTube? Hatuelewi. Je, ni kiburi? Ama ni kwa kuwa hawakukubaliana na lile jambo, ama YouTube kule hakuna shida? I don't know. Pengine umeweza kuwekwa leo, jana juzi haukuwepo. Kwa sababu sikufuatilia, pengine labda tayari msamaha umeshatoka, ama tayari BASATA ama TCRA wameshaelewa hivyo. Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanajiuliza, kama umefungiwa mbona unapigwa kule YouTube, unaendelea kupepea, una viewers milioni 10 na bado unaendelea kuwa top on trending. Mary Joseph.